Tunawathamini. Karibuni viongozi, sote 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 tunawathamini. Mujione munyumbani, karibuni viongozi. Karibuni viongozi, sote tunawathamini. Nyoyo ziwe burudani, karibuni viongozi. Karibuni viongozi, sote tunawathamini. Karibuni viongozi, sote tunawathamini. Karibuni viongozi, sote.
Bahati ya kuzindua ziara hii, na nyinyi Micheweni mmepata bahati ya kuifunga ziara hii, ziara maalum. Kama nilivyosema kwamba hii ni ziara iliyowahusisha viongozi wetu wakuu wawili wa kitaifa waliopo kwa upande wa Zanzibar, na kwa umuhimu na kwa maana kamili, naomba niseme kwamba viongozi wetu wawili hawa wamefanya kazi kubwa, ambapo mwenyekiti yeye alipangiwa kupita kwenye mikoa 6 na makamu mwenyekiti alipangiwa kupita katika mikoa 5. Kati ya mkoa ambao mwenyekiti alipitia ni kwa umuhimu wake ni mkoa wa Kati, mkoa wa Kusini, mkoa wa Kaskazini B, mkoa wa Mkoani jana, mkoa wa Chake Chake na mkoa wa Micheweni. Makamu mwenyekiti yeye alipangiwa mikoa 5 kwa maana ya mkoa wa Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini B, Mjini, mkoa wa Wete, na jana alihitimisha ziara yake katika mkoa wa Magharibi A. Tuwapigeni makofi viongozi wetu. Naomba niwarejeshe katika kumbukumbu kwamba siku ya Jumanne, nakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne ya tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2020, ilikuwa kipindi kile mambo bado moto moto, bado nyoyo zetu zinawaza na bado nyoyo zetu zinalia. Kipindi kile mtakumbuka bado tulikuwa tuna mayatima ambao ndio kwanza wanafiliwa, na bado tulikuwa tuna vizuka ndio kwanza wanaondokewa na waume zao. Wako wengine kipindi kile wako mahospitali na watu wengine wako vitandani. Ni mara tu baada ya uchaguzi ama uchafuzi wa mwaka 2020 uliotokea. Tunakumbuka siku hiyo, siku ya tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2020 katika ukumbi huu, sio, ilikuwa ni ukumbi wa Konde, na yaonekana wengi wenu kipindi kile siku ile mlikuwepo, kama si wote basi wengi wenu, na viongozi wengi wetu siku ile tulikuwepo. Tofauti kati ya leo na siku ile, aliyekuwa akiongoza shughuli ile alikuwa ni marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu alitie nuru kaburi lake. Aliongoza kikao muhimu sana, na kikao kile kilikuwa kinahusiana na mada moja tu, kwamba je, kwa matokeo yale ya uchaguzi yaliyotokea na vurumai zilizotokea na kura zile tulizopewa, maanake zilikuwa si kura za uchaguzi, lakini kura tulizopewa 19%. Je, kwa sababu ni matakwa ya katiba na kwa sababu tayari kabla ameshakaa yeye na Rais Mwinyi kutafuta suluhu, na akaambiwa kwa kuna mambo ambayo walikubaliana yatekelezwe. Babu Juma mwenyewe atakuja kueleza hapa mwenyekiti, kwamba yatekelezwe ili iwe ni sharti la sisi kuingia katika serikali hiyo, kukubali kuingia. Na tunakumbuka kwamba baada ya wengi yaliyozungumzwa, wengi mkasema pamoja na yote, kwa sababu sisi chama chetu tuna dhamira, basi tukubali kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Kuna wengine wengi walikubali, lakini kuna wengine wengi hawakukubali, walisema hapana, inatosha kwa tunavyofanywa kila uchaguzi na sisi, inatosha, tusishirikiane nao. Lakini wengi wenu mlisema hapana, sisi tunataka kwenda mbele ili safari iendelee, safari iendelee.
Kwa hivyo katika kikao kile maoni yalikusanywa kwa nchi nzima, kwa mikoa yote 11, na hatimaye chama chetu kikakubaliana kwamba kiingie katika serikali kwa minajili kwamba yale waliokubaliana yatatekelezwa na ndio yatakayojenga msingi wa kufanya mwelekeo bora kwa tunakoelekea. Sasa ilipofika tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka huo huo, Maalim Seif akaapishwa kuwa ni makamu wa kwanza wa rais. Kwa hiyo safari yetu hasa ilianza tarehe hiyo, tarehe 8 mwezi wa 12 mpaka kesho tukijaliwa, leo ni tarehe 6, mpaka kesho kutwa itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2022. Maana yake tutakuwa tumetimiza miaka miwili, 12 mwaka 2020 mpaka tarehe 8 ya kesho kutwa itakuwa tumetimiza miaka miwili kamili. Lakini kabla hatujafika tarehe hiyo, chama chetu tarehe 15 mwezi wa 11 huu uliopita juzi mwaka 2020, kamati maalum ya kamati kuu kwa upande wa Zanzibar ilikaa pale Vuga na kutafakari miaka hii miwili na yale yaliyojiri katika utekelezaji, kwamba tuliahidiwa lakini hatujaona kitu, na baya zaidi sasa kuna mambo mabaya zaidi yanaanza. Kwa hivyo chama kikaazimia kupitia kikao cha kamati maalum ya kamati kuu kuwatuma viongozi wetu wawili hawa wapite kwenye mikoa yote ya Zanzibar kwa minajili ya kuja kusikiliza maoni yenu kuhusiana na mwenendo huu, lakini baya zaidi kutokutekelezwa kwa yale ambayo ndio msingi wa makubaliano yetu. Kwa hiyo viongozi wamefanya kazi hii muhimu sana, na leo kama tulivyosema wanahitimisha ziara yao ya kukusanya maoni yenu juu ya kuwemo, lakini baya zaidi kutokutekelezwa kwa yale ambayo sasa kuanzia pale tarehe 8 mpaka leo, mwenyekiti wetu leo atatupitisha katika yale mambo muhimu katika safari hii ya miaka miwili, kwa namna tulivyopanda, viongozi walifanya kazi kubwa, viongozi walifanya bidii kubwa, viongozi walivyochukua hatua mbalimbali katika kutekeleza yale. Mwenyewe mwenyekiti atakuja kueleza kwenu katika kikao hichi. Sasa mimi naomba tuniseme kwamba hichi ni kikao maalum, na kwa sababu ni kikao maalum kitakuwa kina ajenda maalum, na kwa sababu ni kikao maalum leo kitakuwa kina utaratibu maalum, si vikao vile tulivyovizoea vya kawaida. Lakini pia mwenyekiti, kikao hichi kina wajumbe maalum, na leo tuliowaalika katika kikao chako hichi ni wajumbe wa kamati ya uongozi. Lakini pia leo wamefika hapa viongozi wa majimbo manne ndani ya mkoa huu wa Micheweni, jimbo la Tumbe, Wenyeji, Konde, Wingwi na Micheweni. Tuwapigeni makofi wamefika kwa wingi. Lakini pia matawi yote 102 tulionao katika mkoa huu leo yana uwakilishi hapa kwa asilimia tofauti tofauti, tuwapigeni makofi. Maana yake ni kwamba kile utakachokieleza wewe kwao, tuna hakika kitasambaa katika mkoa wote wa Micheweni ndani ya kipindi kifupi kijacho. Lakini kile watakachokitoa wao kuja kwako, basi ni maoni ambayo yataakisi maoni ya wananchi pamoja na maoni ya wanachama wetu wote wa Micheweni waliofika katika kikao hichi. Sasa kwa upande wa viongozi, mwenyekiti leo kafuatana na ujumbe mzito kabisa wa chama chetu, ni budi kuweza kueleza, ni budi kuweza kuwatambulisha hapa ili muweze kujua nani kafuatana na mwenyekiti. Kwanza yupo mratibu wa chama Pemba, ndugu Said Ali Mbaru. Ndugu Said, tafadhali. Pili yupo ndugu Khalifa Mohamed Isa, mjumbe wa kamati kuu ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mtambwe.
Waheshimiwa viongozi, kina mama kaeni kitako, mmeshapata mwindani, wakati umekwenda, tufanye lililotuleta, eh? Asalamu alaykum. Habari ya asubuhi, habari za siku.
Mimi si jambo, lakini mnasikia sauti kidogo, lakini nitaweza inshallah. La kwanza ni washukuru, na ndo binadamu kuambiwa kuna kuja kiongozi wenu na mkaacha shughuli zenu na hali ya uchumi buduhu tunavyojua, mkaacha kwenda pwani maskini na kwenye mabonde huko, ukasema hebu tukamsikilize Babu Duni. Kwa hivyo nakushukuruni sana kwa mahudhurio yenu, wala sishukuru kwa sababu tu siasa, nawashukuru hasa maana ndo mmekuja. La pili, wenzangu, kuonyesha mwenzenu kwamba mnamthamini, unaweza ukamwambia nakupenda, lakini mapenzi ukaweza kusema mie sina kitu, lakini nakakukaribisha maji ya kunywa, basi pia ni ubinadamu. Na dalili ya kuonyesha mapenzi ni kutoa. Mmenitelea zawadi hapa, mikungu ya ndizi mikubwa kweli kweli. Nawashukuru sana. Watu husema pokea hidaya ingawa dhaifu. Mngeweza mkanipa kubwa zaidi, lakini na muda na maandalizi na kila kitu. Alhamdulillah, nashukuru sana. La tatu huwa si kawaida, lakini na hawa mabwana hawa waliochukua muda wao wakatuburudisha, wakatuimbia nyimbo zinazohusu na Babu Duni, naomba alhamdulillah niwashukuru. La nne lililotuleta ndugu zangu ni kuzungumza nanyi watu wa Micheweni, kazi tuliopewa na chama sisi viongozi kuifanya. Omari Shehe, mkurugenzi wa organization, amekuwa mara nyingi huwa anatoa utangulizi kwa dhamira ya kikao. Ameeleza yaliyotokea huko nyuma na mpaka ikabidi kamati ya uongozi ya chama upande wa Zanzibar ikutane, izungumze na iagize kwamba tupite kuzungumza naye. Sasa hoja ya msingi, sitaki kuchukua muda, nataka nyinyi mupate muda zaidi, ni kwamba tumetoka kwenye fujo 2020, si uchaguzi. Hakukuwa na uchaguzi, Mungu atunusuru tena naye. Na moja katika juhudi tunayofanya ni kwamba yasitokee tena 2025. Baada ya uchaguzi, Dr. Hussein akawa ndo rais, ndio tuloletewa, tutafanyaje wana? Uchaguzi umekuja uliokuwa si uchaguzi, mpaka kura kugaiwa kama njugu. Basi wewe Sefu sako hizi tena shukuru, maana tumekuonea huruma hizi za kwetu hizi. Maana jamani, Seif Sharifu akapate kura 19 katika 100 za uchaguzi baada ya chaguzi 6, dhambi kwa Mungu. Baada hapo Dr. Hussein akasema basi Maalim, yaliyopita si ndio, tuunde serikali ya pamoja, maana katiba ndio inavyotuagiza. Maalim kwa heshima zake na hekima za utu uzima akasema ngoja mkawaulize wenzangu ambao wanaonifanya ni kiongozi wao. Akaja kwetu akasema, Omar, akasema jamani, balaa iliyotukuta 2020 haijapata kutokea.
Hivyo ndo twende kwenye zogo lile. Pamoja na yote mahali twende, maana tukiwa huko ndani tutaweza kuambia juu ya uso wao kuliko kuwa nje tukasema. Akapita, takwimu zetu zinasema 78 ya kila watumia walioulizwa wakati ule wakasema twendeni kwenye serikali. Kama 28 30 wakasema sie kama sie Lakini tukaenda basi, Maalim akaingia akaapishwa, akawa makamu wa rais. Mungu amrehemu. Lakini wakati wa kuapishwa Maalim, na ndio maana vizuri hadithi yende kidogo kidogo, Maalim hakusema tu haya insha hapa, akatoa hotuba mbele ya Hussein na dunia nzima. Akamwambia Dr. Hussein kwamba mimi nakuja serikalini, lakini kabla sijaja uliniandikia barua, mimi nikapita kwa wenzangu, nikarudi nikakujibu kwa barua kwamba wakati nakuja huko kuna mambo matatu ya msingi wenzangu wameniagiza huko kwenye serikali tuje tuyafanye au uyafanye ili atupe imani kwamba wewe una nia njema. Akasema balaa ilofanywa ya kuwakusanya watu wetu, kuwapiga, kuwaweka kwenye makambi, kuwaua, kupata vilema, ndugu zetu kina mama kufanyiwa unajisi usioelekea na mengi meneo. Basi hao walo makambini waruhusiwe watoke, maana hawana makosa. Hilo la kwanza. La pili akamwambia Hussein, hayo yalofanyika si halali. Kwa sababu si halali, basi tuunde tume ifanye uchunguzi, wajulikane walioathirika kwanza kwa upande mmoja, na wajulikane waliofanya hiyo hasara upande wa pili. Hao walioathirika basi angalau walipwe kifuta machozi, maana hakuna malipo ya binadamu. Ni mkutano mwingine unaofaa, lakini mimi sijasikia bei ya binadamu. Na ukimsikia binadamu katiwa bei, huo kwa kesha kuwa mnyama. Hakuna anaweza kulipa uhai ya maisha ya binadamu. Basi angalau ukifutia machozi, jamani, mimi nilikuwa sijawa rais, sasa nishakuwa rais, basi naomba tusameheane, na basi hiki angalau mpate sanda na mayatima wapate kwenda shule. Hilo la pili. Kwa hivyo wafidiwe walioathirika, wapewe kifutia machozi, na waloathiri wachukuliwe hatua za kisheria. Lakini la tatu ambalo ni kubwa, kinachofanya hali ziwe hivi, ya kugombana, ya kuuliwa, ya watu kufa, ya kuwa na uchaguzi uliokuwa hauna mpango, ni kwa sababu mfumo mzima wenyewe wa uchaguzi sio mzuri. Kwa hivyo serikali yetu ya Umoja wa Taifa inayokuja kufanya na wewe yuko Ikulu, hii serikali ni chombo cha kutayarisha maridhiano ya kudumu. Maana ingekuwa ni tuko jikoni, basi hapa ndo pakutia chumvi, mchele ukaukoshe, tia vitunguu, ongeza kuni. Kwa hivyo kama inatoka karamu ya pilau, basi ukiitia mdomoni huku tuishi maisha ya amani na utulivu, maisha ya kidugu, maisha ya umoja, na tusahau history ya malumbano. Maalim akamaliza, Hussein akamaliza, watu wakamwagika. Tunangoja neema. Mungu si makame, Na siku makame itakuwa Mungu, jamani, itakuwa balaa, maana hata hewa hatutapata. Kama hitari mzee wetu, katika mapenzi yetu hatukuweza kujizuia, tumehuzunika kama binadamu hivyo, lakini maisha yanaendelea. Akaingia Bwana Uthman. Bwana Uthman akapokea pale alipoacha marehemu. Haya maelezo yaliyoelezwa na Maalim kwenye hotuba yanataka tafsiri sasa. Sasa Bwana Uthman ni mtaalamu, akaandika sasa ripoti kamili juu ya jinsi shughuli nzima ya kufanya hayo mapya ili tupate serikali nzuri ya umoja wa kitaifa yenye utawala wa sheria, yenye kutoa haki, yenye mahakama huru, yenye kuondoa ubaguzi, jinsi masheha. Kwa hivyo mambo kama saba aliandika kwa urefu Mheshimiwa Uthmani, akamfikishia Rais Hussein, akiwemo mambo hayo niliyotaja: uchaguzi, serikali za mitaa, haki za binadamu, maadili ya viongozi, mfumo wa kisiasa wa kudumu unaweza kutupa mashirikiano kila yanapotokea matatizo na mengine. Akafikishiwa Bwana Hussein ripoti na makamu wetu wa kwanza. Tukawa sasa tunasubiri Bwana Hussein atitwe kwa utekelezaji au amwite makamu kwa utekelezaji. Sasa hapo tukawa tunaanza kusubiri, ndio tushafikisha sie, tumemsaidia sana, akawa anatoa sasa, nimewafikishia wanasheria wangu, yeye tukimuuliza anasema na mimi na serikali na chama changu, acheni tuyazingatie hayo na nini. Hewa siku zimepita, ndugu zangu, hadithi kwa ufupi, tukaanza kuona huyo huyo huyo, lakini na mwenyewe ufuatilie. Zikaanza ziara kumwendea Bwana Hussein, wakaanza viongozi wetu, Bwana Omar atanikumbusha, ni Jussa, Zito, Salim Mlimani na Pavu, akaenda kwa Rais Dr. Hussein, tumekuja na wazee, mbona kimya? Tumekusaidia kukuandikia document, tumekupunguzia urahisi wa kazi. Ah, ni kweli nimekuwa namwambia makamu kwamba na mimi na mwanasheria mkuu na nani na wataalamu ndio, lakini siku zinapita na shughuli hii nataka iive, ipangwe. Unapofika huo wakati wa siasa, yawe mambo haya yamesha tengamaa. Tushaunda tume mpya ya uchaguzi, tushabadilisha nani, tusharekebisha kila taasisi, na taasisi ya kudumu nayo inahitaji kujitayarisha. Mheshimiwa, muda unapita. Akatupa sababu, tukarudi kimya kimya kimya. Jamani, mbona hivi? Wakati wa shughuli fulani ya Maalim Seif ya mwaka jana, ile ya mwanzo, Mheshimiwa Zito na Bwana Othmani akasema tukamsalimie bosi. Wakaenda tena, Mheshimiwa Rais, tumekuja, mbona kimya? Sababu hazishi. Wakarudi. Mimi kwa sababu ya nafasi yangu nikamwandikia barua rasmi, mie mwenyekiti Juma Duni Haji, najua unanijua, lakini sasa ndo mwenyekiti, nataka kukuona Mheshimiwa Rais, nijitambulishe. Akaniruhusu, akanipa muda, alhamdulillah. Mheshimiwa, nimekuja. Mbona kimya? Wenzangu walishawahi kuja. Hali.
Watatupiga mawe huko, wanaona hamna kitu. Mheshimiwa, hili liko kwako, wewe ndio mwenye hatamu za dola, sie hatuna, sie ni watu wa kungojea. Nikazungumza na mengine makubwa, huko kwengine nimeshasema kupunguza muda. Tukarudi tukakaa chama, tukaona mambo yanazidi, tukaenda kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri. Nikaenda mimi peke yangu, nikakaa na Mama Samia, samahani Mama Samia, mama, nimekuja na mwalimu, nina habari nzuri. Wasemaje mwalimu? Hajawahi kuniita mwenyekiti, alhamdulillah. Kule kwetu tuna kindwele, mbona hakisamuki? Tunaomba na wewe ushiriki likwamke. Tukazungumza tulizungumza, nikarudi. Tukatoka, mimi nikatoka tena nikaenda kwa Mheshimiwa Amani Karume, ni sahibu wangu. Babu Juma, asemaje? Mheshimiwa, nimekuja, wewe ndio ulioanza serikali ya umoja wa kitaifa na marehemu. Sisi ni vijana wake, tumepokea dhamana. Serikali ya umoja wa kitaifa ishaundwa, lakini naona haiendi. Wewe ni mzee wetu, tunaomba na wewe ukipata nafasi isukume hili. Akaambia Juma, mimi nafuata sifa kabisa, maana ni kweli mimi ndo niloanza. Nikipata nafasi nitamwambia huyu bwana hewala. Sikuchoka mie, nikaenda kwa Majaliwa, waziri mkuu, naye tukazungumza mengi tena mazito. Nilishasema huko kwengine, lakini hapa naweza kusema, nimwambia wewe waziri mkuu, wewe ndio uliyetuma mapolisi waje watuue. Tunachoomba ukiambiwa ulete mapolisi usilete. Anyway, na mambo mengine, sisi hatukuchoka, tukakichukua chama, viongozi wetu wote, Zitto, Babduni, Dorothy, Shaibu, Bashange, Makamo Osmani, yaani uongozi wa juu wote, tukaenda kwa Mama Samia. Tumekuja mama kama chama, na alitupenda, maana tulimwomba kama leo kesho akatuambia njoo. Tukamweleza, akatusikiliza, akatuelewa. Tukamuomba katika hali ilivyo si nzuri, tunakuomba hebu na nenda Pemba ukazungumze na wananchi. Na nasikia kaja Pemba akakutana na wajumbe wa vyama, si kweli? Alikuja na akazungumza na nyinyi. Mama Samia akafanya juhudi kama alivyotuahidi kwamba atalisukuma. Siku kuna kikosi kazi baba cha Mama Samia. Dr. Hussein naye akashuka anataka kikosi kazi chake kupitia msajili wa vyama, akaitisha baraza la usajili wa vyama na akaja kulifungua. Katika kulifungua akasema, na sisi tunataka kikosi kazi kwa ajili ya Zanzibar tu wenyewe, tuna matatizo yetu sote wenyewe, mengine ya muungano, lakini kuna mengine tofauti. Tukaona mbona matumaini mema yanakuja, bwana huyu leo anasema hivi. Siku zikapita, ni kweli. Cha kwanza kilichoanza, tukaomba mkutano wa wadau, yaani washiriki wa siasa.
Vyama vya siasa kuna vile tena mnavyovijua nyie, za mfukoni, za mkononi, za wapi, na sisi na CCM kaitishwa mkutano pale Kiembe Samaki Golden Tulip. Haya, huru tusemane. Tukasemana hapo siku mbili, weye ndio unasababisha hivi, weye ndio unafanya hivi, ya mrere ya mrere. Haya, mkishamaliza kusuguana, hayo mawazo mnayoona mazuri yaandikwe, yarekodiwe, kiundwe kikosi kazi kiyatafsiri kwa ajili ya kumpa rais mashauri mema kwa ajili ya mustakabali mpya wa siasa. Kazi hiyo ikafanyika, ndugu zangu. Katika kazi hiyo iliyofanyika, mambo mengi hatukuyapata tulivyotaka, na hata ujumbe wa chuo kikosi kazi alichounda Hussein kilikuwa na watu 11, sisi tukapewa mmoja tu kama puya, Babu Jussa. Katika watu 11 huko kuna CCM na vyama vyake, huku kuna Babu Jussa na roho yake. Wakasuguana huko, lakini Jussa mmoja walifahamu anachokisema, na matokeo yake wakakubaliana mambo ya msingi, basi haya tumpelekee rais. Katika hayo huko kwingine nikitaja kwa jumla, lakini mara nyingine nikiyasema kwa jumla, ripoti imewasilishwa mbele ya Dr. Hussein Ikulu na hiyo kamati aliyoichagua mwenyewe, ni kwamba sawa basi, tunapokabili siasa huko tunakokwenda, mambo haya ya msingi matano nadhani. Moja, suala la upatikanaji wa tume huru ya uchaguzi. Tukapiga hofu hii, Mungu bariki, neema inakuja. Hili limekubaliwa na wote, watu 11, yaani watu 10 na Jussa moja. Tukashukuru sana. La pili, kuundwa kwa chombo cha kitaifa cha kusimamia maridhiano na mshikamano wa kitaifa. Oho, na hili limekubalika. CCM 10 na Jussa moja. Ama Mungu bariki. Maana chombo hiki ndo muhimu kwamba tukipata matatizo tuna pahali tutarudi, tutatayarisha tume ya uchaguzi, tutapiga uchaguzi, tutakorogana, lakini mwisho tutarudi kwenye chombo hiki. Hiki ni muhimu sana. Alhamdulillah. Swala jingine, masheha bwana. Swala la masheha na upatikanaji wa kamati za masheha uangaliwe upya. Sema lo, hawa wafalme wa vijiji na imekubalika, wabadilike. Tunaona matumaini haya yanasomwa, yako kwenye ripoti, anapewa rais kwamba ndio mustakabali mpya wa nchi. Swala la haki za binadamu, kasema mauaji sasa hayapo tena, inshallah tutapata haki, tutaheshimu. Na la msingi la mwisho ambalo ni baya kuliko yote ni ubaguzi, kwamba suala la ubaguzi sasa lishe, watu wao wanapata haki zao kwa mujibu wa sheria, na kwamba hakuna mtizama mtu kwamba yule katoka Micheweni au katoka Tumbatu au katoka Mtambwe na yule mwingine kwa sababu katoka Makunduchi au katoka Gamba. Watu wote ni sawa mbele ya sheria, hamna ubaguzi. Sasa ukiyaona mambo saba haya unaona matumaini makubwa mno kwamba inshallah 2025 tutafanya uchaguzi huru na wa amani.
Sasa kinachovunja moyo au kilichofanya tuje kwenu, baada ya juhudi zote hizo za sisi kuyasogeza mpaka tumefika kupata kitu cha namna hii alichokabidhiwa Rais Ikulu na tume yake mwenyewe ilokuwa na CCM 10 na jusa moja, kwamba haya ya msingi ndiyo yatakayosimama kuanzia sasa kuyatayarisha kupata siasa njema. Siku tatu nne huwa nafanya kwa mfano huko, Mheshimiwa Rais anapewa faili, anatia kwapani, hata wino haujesha hajafika usini kwake, tunasikia pa Faina mkurugenzi wa uchaguzi. Mama yangu, mambo yameanza kubadilika ghafla. Sasa kuna nini? Hii kazi hii haijaanza kufanywa, huku analetwa mtu anaitwa Faina awe mkurugenzi wa uchaguzi. Mbona huku hatujaanza kutayarisha hiyo tume? Tena huyu kenda wapi? Tukaona huyu bwana huyu aidha hajawa tayari au anatulaghai au hana nia njema. Maana Faina nimekuwa nikimweleza kwa uchungu, Faina ndo alokuwa mkurugenzi wa uchaguzi uliopita, na Faina ndiye alovuruga kila kitu. Faina ndiye alosimamia vurugu zote za 2020. Mbona anaharakizwa kupelekwa hiyo ofisi? Faina alikuwa na cheo cha katibu mkuu, yaani tuza ya vurugu ya 2020 na mauaji yaliyotokea ambayo alishiriki maandalizi yake, akawa katibu mkuu kwenye ofisi ya makamu wa rais. Ndo zawadi ya kuwa kapewa cheo katibu mkuu. Ndugu zangu, baada ya kuwa kameshushwa cheo, anarejeshwa kule kule, akaandae mauaji mengine. Hili tukasema halikubaliki. Makamu akaandika barua kumwambia hili halikubaliki, maana haya tuliokuwa tumekupa ripoti juzi tunahitaji kuyatekeleza. Sasa Faina ni maluni. Faina hakutangaza matokeo ya urais wala ya majimbo. Kakaa juu ya meza kama anacheza dama na wenzake. Basi Seif Sharifu mgaeni ngapi? 19. Ehe, yule mwingine awe mpe 0. Hivyo vyama ninavyovitaja hivi, vingine 0 0. Leo mdomo wao utafikiri wa punda. Faina hakujumlisha kwamba Sefu zako hizi zilizopata, ADC zako hizi, CCM zako hizi. Ametoka baada ya kuwaweka mawakala wetu nusu ya kucha, akaja ambia bwana, tena naitafuta ile karatasi hapa, tieni saini hapa, tutie saini au ndio tumekuja tuhesabu? Kisha waweka tangu 9 ya jioni mpaka 9 usiku. Alisema hata bwana, nataka wekeni saini, hamtaki bwana, dola ina mkono mrefu bwana. Ehe, ndio ilivyokuwa ndugu zangu, na ushahidi wa kauli mmoja katika wasaidizi wa CCM katika hao wasimamizi mawakala wao, yuko kwenye korido anacheti kwa furaha, anawauliza maofisa wa tume, vipi basi, nini habari? Vipi huko ndani? Mambo safi. Seif Sharifu mmempa ngapi?
Asa tumempa 19. Ala, anashangaa bwana ofisa wa CCM. Mmempa ngapi? 19. Tulikwambieni mumpe 9. Ndiyo kiasi hicho kwamba hakukuwa uchaguzi. Wewe chukua kipeketi chako cha njugu nenda katoe magamba hapo nje, wewe huna. Anyway, ni fujo. Faina ni tatizo. Faina namtolea mfano kwa sababu uko mbele yangu, Babu Saidi na para lake hapa, keshafanya chaguzi mpaka kawa waziri huyu. Faina anasema hana sifa. Lo, leo kwa sababu kuja Faina sina sifa. 14 ya wagombea wetu akawafyaka kabisa, na wengine na wengine. Babu Duni yumo kwenye siasa miaka 30. Eshakuwa kila kitu, mpaka waziri, mpaka kila kitu. Na Faina akinipisha njiani, babu shikamoo, anasema jinsi yangu haijui, sikuruhusiwa kwa sababu jinsi yangu haijui. Oha. Nimetolewa naambiwa jinsi yangu sijulikani. Faina huyo. Lo. Anyway, tumekuja kwenu. Bwana huyu Faina ametupa homework ya kuangalia huko twendako kunaweza kukawa vipi. Sasa juhudi zetu na juhudi zenu tusimame pamoja. Faima atawa Faina jamani, Faina, tumekuja kwenu kusikiliza maoni yenu kabla chama hakijachukua hatua ya kitaifa kwa pamoja. Mnatuambia nini watu wa Micheweni? Uwanja ni wenu, hadithi ni hiyo. Mimi nimetangulia kukwambieni, nyinyi tunawasikiliza. Asanteni sana, nawashukuru sana.
Nianze hapo.
Rahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote, kwanza sina budi tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumtake rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutuwezesha kukutana katika kikao hichi. Namwomba Mwenyezi Mungu atuongoze. Mimi jina langu naitwa Abdallah Ali Saidi, ni mjumbe katika mkoa huu wa Micheweni. Kwanza nichukue fursa hii ya kuwashukuru viongozi wetu kwa hatua ambayo mumekwenda nayo, ambayo mnawajua CCM vya kutosha. Mie niseme kwamba bado tupambane nao, tupambane nao, tusirudi nyuma, tusiwaachie, na bado nawaomba tujipange ili kuhakikisha kwamba wanasogea hapa, tunasogea mbele. Tukiwaachia, na historia kubwa tulipowaachia miaka mingi, walituwekea sheria tele ambazo kwa kweli leo zinatuwekea vikwazo. Sababu yote ile ni sababu tulipowaachia. Sasa nawaomba sana viongozi wangu, maoni yangu, tusirudi nyuma, na naamini kwamba hata nyinyi mulikuwa mnajua kwamba mnakuja kuchukua maoni tuingie ama tusiingie, na sisi tumesapoti tuingie, na bado narudia kwamba katika maoni yangu tusitoke, tuwe nao, ila mulikuwa mnajua kwamba CCM si wa kweli, kwa sababu CCM ni waongo. Hata mkukubaliana lolote, Mimi naamini kwamba wanatuteka shere. Takriban sisi tulikuwa tunajadili katika mabaraza yetu na nini yetu, sijui Samia, Rais nani Hussein, kwamba wanakwenda vizuri, sijui wanakwenda hivi, lakini wengine tulikuwa tunajua dhati kwamba hawa si wa kweli. Sasa maoni yangu, naomba kwamba waheshimiwa viongozi, kwanza muendelee na hatua hii. Mumekuja mara ya pili na mara ya tatu na mara ya nne, shukeni chini mkichukua maoni ya wananchi, kwa sababu naamini kuna mengi mtaweza kuyapata. Lakini niseme kwamba bado narudia kwamba tusiwaachie, tuwe nao baina, sijui ndio nani. Inshallah Mwenyezi Mungu amlani na hata hiyo siku asifike. Na nawaomba waheshimiwa viongozi tusonge mbele. Asante sana.
Kwa jina naitwa Shaib Abdullah Tumu, ni mwenyekiti wa tawi la Bule katika shehia ya Chimba. Mimi mwanzo wa maoni yangu ni kuunga mkono kuwemo katika tume ya Umoja wa Kitaifa. Pamoja na hayo lakini viongozi wa juu wajue kama walivyojua, wameshajua hapo mwanzo kwamba hawa wenzetu si wenzetu, ni kama vile alivyokuwa Musa na Firauna, na maoni au maelekeo yao na yetu toka mwanzo ni yale yale, na sisi hatutoki kwenye umoja wa kitaifa kwa sababu Musa alitumwa ende kwa Firauna, pamoja na kwamba anajua kwamba hana usalama, na sisi pamoja hakuna usalama na wao, lakini tutaendelea kuwa tule sahani moja. Lakini vile vile kuna mambo mengi yanayoandaa uchaguzi. Tukiangalia sasa hivi tumepelekwa kwamba kule tukatafute vyeti, tukahakiki vyeti, tukatafute vitambulisho, lakini aambiwe mheshimiwa makamu mwenyekiti atembee katika zile sehemu aone unyanyasaji uliomo, kwa sababu mtu anakwenda kutafuta cheti anakaa muda wa miezi 6 hajakipata, na ushahidi tunao. Vile vile anakwenda kuhakikiwa cheti, cheti kinahakikiwa muda wa siku 10 hapati, na mwisho wa siku aambiwe namba yako inatumiwa na mambo mengine. Je, hii namba hii aliipata wapi? Na uharibifu wa vyeti huu vilitokea wapi? Ni kwenye vyama vya siasa au ni kwenye serikali? Kwa hayo machache naomba nikae.
Mimi ni mwenyekiti wa tawi Bingi ni Wingwi. Mheshimiwa, maoni yangu muda si haupo, lakini kwa kabla ya maoni wenzangu wote wanazungumza faida, lakini mimi nilikuwa niangalie hasara tunaoipata badala ya faida, kwa sababu ina maana kabla ya historia inayotolewa, ina maana historia ya nyuma vile vile tunaonyesha hivyo kwamba faida tunaipata, lakini hasara kubwa zaidi. Tangu katoa Dr. Amani, baada ya kushapigwa sana, ina maana kaja mawasiliano. Mara nyingine tukaumizwa sana, maliziano akaja. Baada nyingine kila siku tutakaumizwa, alafu tupate maliziano. Hayo maumivu. Maoni yangu nilitaka mimi kama ilikuwa si kwamba wenzangu wengi washatangulia, lakini mimi nilitaka tupambane kama tulivyopambana, sababu kabla ya haya maliziano ilikuwa mjini kwa tuna historia ya CCM muda mmoja kufika kwa jambo lolote. Baada ya maliziano haya tunawasiwasha sasa hivi kama hatutakuwa kwa nusu, lakini ilikuwa kabla haya maliziano yanayo na maliziano ndio ndio kama hivyo. Sasa tumefika sokoni wafanya wanataka tunasema pamoja, kumbe watuchukua. Hii hali tuiangalie kwa kina. Wenzetu watufanyia rai hao katika maliziano, watumaliza ili waendelee kutuumiza. Kesho kutwa ukimaliza makao hayo maganja yaja tena, vikosi vilikuwa vyaanza leo, kuna kitambi noma, kesho kuna nani, wale wote waliokuwa kuchaguzwa. Tuangalieni athari kuliko ni faida. Asante sana.
Mheshimiwa, naomba uliotoa maoni ili tupate watu wengi tusimu katika kuongeza. Maoni yangu ni kwamba tusitoke ndani ya serikali ya kitaifa, kwa sababu hawa wanatugusa kibiriti. Kama wanatugusa kibiriti, sisi hatutusiki, tuko imara. Tusimame imara, kuungana, tuwe imara, kuweka migomo midogo midogo na serikali, at least Serikali ya kitaifa iwepo na iweze kututetea. Asante sana.
Mwanamke hakuna.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mimi na maelezo machache sana, hata dakika mbili hazifiki. Shauri. Mheshimiwa, mimi naitwa Rashid Ali Abdalla, kwa mbunge jimbo hili la Tumbe. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwenyezi Mungu alimtuma mjumbe wake kwenda kwa Farao baada ya kuhitaji, akamwambia ende akakumbushe serikali. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu achukua hatua. Mimi pendekezo langu, pamoja na kazi kubwa mlioifanya chama, baada ya makusanyo ya maoni katika mikoa yote Zanzibar, kwa hivyo kuundwe tume iende ikamwambie tena kwa mara ya mwisho. Hilo la kwanza kusema. La pili, sisi katika katiba yetu kuna mtu mwenye katiba ibara ya 20 kifungu kidogo cha 10 katiba yetu inaturuhusu kabisa kupambana na maonevu yoyote yale yanayotokea. Kwa hivyo ni lazima tujiandae katika kupambana kwa kufuata kifungu cha katiba ibara ya 20 kifungu kidogo cha 10. La mwisho ni kwamba tumenyang'anywa na kudhulumiwa sana katika chaguzi zote zilizopita, lakini ninachokiona mimi hatujajipanga jinsi gani ya kulinda ushindi wetu. Tume ni faini sawa sawa, lakini juhudi yetu itaka sisi ni kupambana na tume. Kwa hivyo ujumbe ukenda mbali na faini, iende katake tume huru baada ya maamuzi haya, na tujiandae kulinda ushindi wetu katika majimbo yote ya Zanzibar, ili tuone mwelekeo utakuwa. Baada ya nashukuru sana.
Maoni yangu, kwanza naunga mkono kushiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, lakini pili, nalaani kuwepo kwa mtu anaitwa Faili. Lakini la tatu, nauliza, je, kuna sheria ambayo yaweza kuturuhusu tukaitisha maandamano nchi nzima yakiongozwa ni makamu wa kwanza wa rais? Kwa sababu na imani kwamba akiwemo yeye zile rabsha zinaweza zikapungua. Kwa maana hiyo, napendekeza kabisa tuitishe maandamano ya nchi nzima yakiongozwa ni makamu wa kwanza wa rais, ili yeye pamoja na viongozi wake wawe mbele, sisi tuwe nyuma yao hapa, kusudi kuionyesha dunia kwamba haturidhishwi na mambo yanayofanywa na serikali ya Hussein Mwinyi. Asanteni sana.
Dakika 3 zimeisha.
Mwenyekiti, narudia tena, jina langu ni Salim Omar Ali, ni mkurugenzi wa habari uenezi mkoa wa Micheweni. Mimi maoni yangu kama Salim Omar Ali, Mzanzibari kindakindaki, nasema tubakie katika serikali ya umoja wa kitaifa, iwe mvua iwe joto, tubakie. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mengi sana au na mengi sana ya kusema tubakie. Kwa sababu gani? Wenzetu jana nilisikia walichangia watu 11, 12, samahani. Sisi hapa mwenyekiti tupo watu zaidi ya 400 na wote wanasema kwamba serikali ya umoja wa kitaifa iendelee kubakia na sisi tubakie. Ushahidi nao, ukiniruhusu nitakupa ushahidi.
Dakika tunakuruhusu.
Sasa wale wote wanaosema kwamba tubakie katika serikali ya umoja wa kitaifa wanyanyue mkono. Nani tena? Tuchangie nini tena?
Hatujasema kama wapigwe kura ya mkono.
Nasema sote tunataka, lakini nafasi ndogo.
Kwanza Mheshimiwa Samia, sikiliza. Maoni yake.
Kila mmoja ana maoni yake.
Sawa sawa.
Kwa hivyo twaomba tu kama tushamaliziana, tutaona kama wote tunajua kama tushamaliza, lakini kuna mikono hapa, pana mikono huku nyuma, kuna mikono ukisema kama wote
Kwa jina naitwa Maulid Salim Abdallah, katibu wa tawi wa Konde Minazini, na mimi naungana na wenzangu kwa tusitoke kwenye serikali, walakini suala la mgomo hilo si good solution, kwa sababu na maana yangu
maoni yake, tusikilizeni maoni yake.
wewe ukisema kuwa tufanye mgomo, wewe ni mfanya biashara, una nguvu gani ya kuidhibiti biashara yako?
ACT Wazalendo ni maoni yake, maoni yake.
Nachomba mie, wala swala la neno faina tusilizungumze sana. Kama serikali tuna
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, kila mmoja ana uhuru wa maoni yake. Sasa mkimjibu inakuwa hatujadiliani tena. Usimjibu, wewe sema maoni yake mwenyewe aseme, na mwingine atakuja atasema. Usimjibu, hakuna kujibizana hapo. Asanteni.
ikiwa tunaamini kweli kama serikali ni yetu pamoja, bado tuwe na moyo wa subra. Sheikh Othman Masoud arudi akamwombe Sheikh Hussein, tukae kitako, tuunde tume ya uchaguzi. Ukisema Faina, kama Faina ni jini, aweza kuondoshwa Faina akaja jini mara jini. Bora tukae kitako, tuunde tume ya uchaguzi. Sheikh Athman arudi tena kwa Sheikh Hussein. Hiyo ndio yangu tu basi.
Abdalla Haji, katibu wa ACT Wazalendo jimbo la Tumbe. Awali ya yote hatuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuhusu maoni, Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni yangu bado naungana na wenzangu kwamba tusitoke katika serikali ya umoja wa kitaifa. Kipindi cha mwanzo tulipotoka kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, CCM walisema kafu ana mimba changa. Wakishakuwa na mimba changa mtu hutema mate tu. Kwa hivyo wakati wanatema mate, sisi tuendelee. Ndiyo kulipozaliwa chaguzi za siku mbili, mara wapige kura hawa, mara hawa wenye kazi maalum. Kwa hivyo sisitizo na maoni yangu, bado tuendelee katika serikali ya umoja wa kitaifa, tuwemo. Kilichobakia ni sisi wananchi na wanachama na viongozi tulio chini kuwa na msimamo wa kutokushirikiana na CCM kwa jambo lolote, kwa sababu CCM walipoona sensa haitafanikiwa wakatuita sote viongozi wa vyama mbalimbali tukubaliane tufanye sensa. Baada ya kuipata tu sensa ikakamilika, ndio hayo. Kuna Faina, kuna fainali, tutapambana na Faina na Hussein mpaka tumalizike Wazanzibari. Asante sana.
Mimi siendi mbali sana kwa sababu mnanijua. Jina langu naitwa Hamadi Silaha Mwinyi. Mimi ni mjumbe wa tawi C Tumbe Kaliwa. Maoni yangu, sisi sote tuliomo humu, kuna maoni ya mwenyekiti wa mkoa anasimama pale kutuzuia ili kuika zogo humu ndani ya chama, ndani ya jimbo. Je, tumeingiliwa humu ni watu tofauti tofauti, kwa sababu sio kawaida yetu kunyamazwa ni mheshimiwa mwenyekiti na ikawa bado tukaendelea. Na achia kwenye maoni yangu, jamani, sisi nasema na mimi naungana na wenzangu, kama hatutoki, hatutoki kwenye chama, hatutoki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Sisi moja kwa moja mguu mbele tu, safari iendelee mpaka tujue hatima. Sina zaidi ile hapo.
Mimi jina langu naitwa Hatibu Omari Juma Omari. Jina langu naitwa Hatibu Omari Juma Omari, ni mwenyekiti wa tawi Kiwembuyuni Pemba. Mimi niungane na wenzangu wa Pemba wenzangu, hatutoki hapa. Babu kawaambia hawatoki wa Pemba serikalini,
Na kwa kutuma mfike tena Hoseni, yule si nyama, ni mwanadamu. Mumfike kula leo kwa watuma sisi Wapemba, amuondoe faina wake, hatumtaki. Ametufanyia maafa makubwa, nyumba zote tulizihama kwa faina huyu. Tume ya uchaguzi ni ile iliyoridhiwa ni wananchi wenyewe, hatumtaki faina, hatumtaki. Twakutuma mheshimiwa na wenzio huko juu, mwende mkaseme Wapemba hawataki huyo mwenyekiti huyo, wala mkurugenzi huyo hawataki. Twamuomba Hoseni atupe mtu anayeikwa ni maridhiano, si yeye peke yake. Tuliridhiana tukakubaliana, mkaja kwenye maoni Pemba nzima na Unguja. Kwa nini asikae chini Hoseni akajadiliana na nyinyi mkapitia kuwa tume anayetambulika kimataifa? Hatumtaki. Naungana na wananchi wangu na nyinyi wananchi wenzangu, tusitoke kwenye serikali. Hatutoki, hatutoki.
Natokea jimbo la Micheweni. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi binafsi maoni yangu, kwanza kabisa naunga mkono uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa kwa 200%. Na kwa nini naunga mkono kwa 200%, mwenyekiti? Naunga mkono kwa sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Wazanzibari tulikuwa na idhilali na mateso makubwa sana ya hali ya juu kabisa, mwenyekiti. Lakini mwenyekiti, uzoefu unaonyesha kwamba mara zote ambazo tumekuwa tukiingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, madhila yale yanakuwa yakiondoka. Ni madhila gani, mwenyekiti? Tulikuwa tukipata madhila ya vikosi vya SMZ ikiwemo Janjawidi, KKM, Mazombi na KVZ. Lakini uzoefu unaonyesha kwamba tukishaingia kwenye umoja wa kitaifa madhila yale tunakuwa tukiyasahau. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakumbuka kwamba ni juzi tu tulikuwa na uchaguzi mdogo wa jimbo la Konde. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii haina historical ya kurudiwa uchaguzi, hasa pale anapotangazwa mtawala kama ndiye mshindi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tu ya serikali ya umoja wa kitaifa, uchaguzi ulirudiwa na jimbo la Konde likarudi kwenye himaya za ACT Wazalendo. Baada ya hayo machache, asante mwenyekiti.
Taifa. Mimi jina langu naitwa Manga Mohamed Hamed, ni mjumbe wa mkoa wa Micheweni. Mimi maoni yangu, tuwemo katika serikali ya kitaifa, lakini nitakarudi nyuma kidogo. Kwa nini tuwe na maridhiano? Ni kwa sababu walitudhulumu, badala yake tukafanya mashaka tabu katika hii nchi. Tulifanya tabu kwa kudhulumiwa, ikabidi sasa lazima kuwe na maridhiano. Maridhiano si maridhiano haya tulionayo, babu, tushachoka mpaka sasa wawatia ndani wanawake katika kipindi cha uchaguzi, tushachoka kuuliwa. Babu, pambana na sisi tuko nyuma, kulingana na hali halisi ilivyo hasa. Haya si maridhiano, hawa jamaa wanatuchukua kina wakituhangaisha. Halafu yake la pili, ubaguzi. Ubaguzi walisema mara hii hapa kwenye sensa wachukue watu wapeleke fomu hivi hivi, lakini yakuja majina yote CCM tupu. Leo inafika pahali katika nchi hii hatuna raha, tushachoka kuuliwa. Babu Juma, tushachoka, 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 hatuna raha mpaka sasa watu washakuwa ni woga. Ikifika kipindi cha uchaguzi, kazi ni kutupiga na kutuweka ndani na watoto wetu na wanawake waweka ndani, babu, watudhuluma watu. Bashafika mahali sasa hivi katika nchi hii ubaguzi tu ndio uliopo katika nchi, hatuna raha. Na kufika pahali sasa hivi watu wetu watumiliwa hawa wakichukuliwa ni masheha, sisi tukiwaita hapa hawaji tena. Kwa nini? Wantutia woga. Sekta zote za serikali zaiunga mkono CCM, jeshi la polisi, jeshi, watu wote sasa hivi wafanya kazi hapa. Hakuna usalama, hakuna kitu hata kimoja kilichokuwa kinakwenda upande wa chama chetu isipokuwa waunga mkono wakitutesasie chama hichi tulicho nacho.
Kwa sababu ya kuwa chama chetu ni kikubwa na wewe una watu nyuma. Pambana, tuko nyuma. Pambana, tuko nyuma, hatutoki.
Dakika 3 zimemaliza.
Assalamu alaikum. Au mshanisahau? Sasa kama mjanisahau, kabla sijaenda kuingia kwenye maoni, nataka niwaambie kula aliyekuwa hakikisha vikundini jioni tukimkuta achukuliwa njia hapa kikundi pampiga bakora. Sasa naingia kwenye maoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nafasi zote za chama nishazimaliza. Nishakuwa mjumbe wa mkutano mkuu zaidi ya zamu 8. Nishakuwa mwenyekiti wa tawi. Na hivi sasa naendelea nalo tawi. Na Mungu akijali mpaka nife au chama kife. Ela Mungu hatakiua, Mungu akijali. Maoni yangu nasema tuendelee na serikali ya umoja wa kitaifa kama inavyopangwa. Kwa sababu tukitoka kwenye serikali ya umoja wa kitaifa tutapata hasara kama tulioipata. Ilikuwa washakata tamaa kama si Pemba hatupati jimbo. Lakini tulipokuja Goma tu kuingia kwenye uchaguzi mdogo, ndipo walipopata ule utamu, ndio dhiki yote iliyotupata. Washakwenda barazani sasa washaona ule utamu ulioko. Tuna kazi kubwa, kwa sababu tuliwaachia mwanya hawa wakapita, wakaona kumbe paliwako ni hapa. Sasa tuna kazi. Kwa hivyo maoni yangu, naomba tusije tukaambiwa sie wadogo kama tuingie au tusiingie. Tuanzeni kwa wakubwa, tuhakikishe wakubwa wapambane na wakubwa wenzao kisawa sawa, na sisi tupate nguvu ya kupambana na wadogo wenzetu. Kwa sababu maoni yangu, watu wawete wakisikia kuna mgomo wao watongoana, sio kuma shamba sote kwa tunagoma, ila wao vibagoni pamoja. Kwa hiyo lazima tuambie ukweli, tukigoma tugome Pemba na Unguja sote, tusisalitiane. Mheshimiwa, mimi sitaki nende mbali, leo nilikuwa na mengi sana, lakini kwa sababu hivi sasa mimi nina wasiwasi mkubwa mchamani mwetu. Hivi sasa mimi nina wasiwasi mkubwa.
Dakika 3 zimemaliza.
Mheshimiwa, niwekea dakika moja.
Dakika 3 zimemaliza.
Naomba.
Dakika 3 zimemaliza.
Anze kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Moja kwa moja niende kwenye mada. Kwa jina naitwa Khamis Sheikh Maalim, ni mwenyekiti wa jimbo la Wingwi. Kwa majina naitwa Khamis Sheikh Maalim, ni mwenyekiti wa jimbo la Wingwi. Mimi maoni yangu, naunga mkono yote yale mazuri yaliyoko juu ya mia juu ya juu mia juu ya mia ya kuunga mkono kwamba serikali ya umoja wa kitaifa tusitoke. Lakini nataka nirudi chini kidogo baada ya kusema hilo. Jamani, CCM nyoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, CCM ni nyoka. Nyoka ukikuta gamba utasema ni nyoka, lakini hata ukimkuta nyoka utakwenda mbio kwa umeona nyoka. Tangu asubuhi wametusomesha na tumefahamu. Wametusomesha tushafahamu ambacho kuwa wanatutakia watufanyie wenzetu wa CCM. Sasa basi, nasema hii mikakati isije kwetu kwenye majimbo, kwenye matawi, lakini viongozi wetu mkawa mnakaa nao bila kuonyesha hisia zenu kwenye kibanda cha uso. Muanze kuwekea vikwazo kama wanavyotuwekea sisi huko juu, wajue kama kweli hawa watu na wao sasa washerekea kwengine. Mathalan, kuna haki zetu. Makamu wa kwanza wa rais anakuja anapokea wageni, anasema ni wazuri, ni hivi, wanapata mapesa, hatima yake wao wanaongoza nchi yao. Sasa hili mkianza nyinyi huko juu na sisi tukiwa tumekwamika, sio njaa, usema wasiwasi, njaa ishatukomoa, wala hatujui tena, hatujashiba mchana wala jioni. Kwa hivyo na nyinyi msije mkalia mkasema tutapata dhiki, hebu na nyinyi wapeni dhiki huko juu. Mwisho niseme, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hichi kitendo cha kuwa nyinyi mkishakipata mnabakia nacho ndani ya moyo, sisi huku chini tunaumia, hebu kifuteni. Kila hatua mtakaofika, kama kuna waandishi wa habari, kuna vyombo vya habari, kama kuna nini, tuonyesheni na mpige kelele, tuwe na habari ile hatua mnaofika. Baada ya kusema hayo, nasema asante.
Wanachama wenzangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli suala jina langu ni Subeti Hamis Faki,
Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sitaki nizunguke sana, kawaida yangu sizunguki, nazungumza maneno mara moja bila kuzunguka huku na huku. Mheshimiwa, kwa kweli suala hili la serikali ya umoja wa kitaifa, kwanza na mimi na mchango wangu nachangia kama tusitoke, tubakie kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Na nasema hivi kwa sababu maalum. Kwanza, ili suala linalofanywa halifanywa kwa bahati mbaya, walifanya kwa makusudi. Huyo aliyeiteua faina kalifanya kwa makusudi, na kalifanya kwa makusudi kwa sababu dhamira yao na madhumuni yao ni kwamba sisi tugome tutoke kwenye serikali hiyo umoja wa kitaifa, wafanye kama walivyofanya huko nyuma, kwa sababu huko nyuma washatufanyia kama haya, walikuwa watujaribu. Sasa na hili wamefundishana kwa makusudi, kama sisi tutakasirika tutoke, wao ndio dhamira yao na ndio azima yao kubwa. Sasa mimi nasema kwanza tusitoke kwenye serikali, lakini sio wananchi, sio tuna aibu sana, sie tuna aibu kweli kweli. Aibu yetu ni kwamba sisi twakusahau tunapofanyiwa yale madhila, baada ya siku tatu tutasahau yote haya yanayokuja mpaka kufika hivi ni vile kusahau kwetu wajibu wetu. Hao watu tulikuwa tushawawezawa, hawawezi kuendesha nchi na utulivu kama ulionao, wasitufanye kama hivi. Huu utulivu unaokithiri, tunakumbatia kila kitu. Wamelewa na hii usalama wa nchi uliopo, wamelewa. Sasa watufanyia hivi kwa makusudi. Sasa mimi nasema mheshimiwa, hawa kwanza, serikali ya umoja wa kitaifa tubakie, lakini mashirikiano sio na wao ile hayapo. Yawezekana kufanya kazi bila mashirikiano na wao na tukawa tumo kwenye serikali.
Dakika 3 zimemaliza.
Tutizame mfano hapo Kenya. Hapo Kenya rais na makamu wa rais walikuwa wafanya kazi kwenye serikali moja, lakini serikali ile ile walokifanya kama wakitutania kama mkweli, kila mtu alikuwa na shauri na serikali Kenya. Sasa na sisi hawa tusiwe karibu nao, ile migomo tuliokuwa nayo sasa irudi, lakini hii inaweza kurudi kwa sie. Viongozi wetu nguvu yao ni sie. Leo wakija watu tunawakumbatia, situfanye hivi sote mpewa vikundi nyote mna vikundi vyenu mkiwakumbatia. Waheshimiwa, sasa umefika wakati wa kufanya kazi.
Dakika moja uliongezwa imekwisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi jina langu naitwa Abdalla Salim Abdalla, ni katibu wa ACT jimbo la Wete. Maoni yangu kuhusiana na swala hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikufuata safari yako yote uliokwenda katika mzunguko wa kutafuta amani ya nchi, kwenda kwa Hussein, ukenda kwa Amani, ukenda kwa Mama Samia, ukenda kwa Kassim Majaliwa, baadaye kukaundwa tume ya task force, au mwaita vipi? Ndio hivyo hivyo, ya Mama Samia kwanza, baadaye Mama Hussein naye akataka aunde tume yake. Kwa bahati nzuri, katika maelezo yako uliotuambia kama katika hii tume ilikuwa na watu 10 na jusa mmoja, hilo ndio uliotuambia. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naungana na wenzangu kama swali la kutoka katika serikali ya kitaifa tusitoke, tubakie. Lakini la pili ninaloomba Mheshimiwa Mwenyekiti, turudi tena katika udhalimu huu aliofanya Dr. Hussein, turudi tena katika ngazi zetu zote hizo nne ulizozizungumza, kwa Mama Samia, kwa Amani pamoja na kwa Kassim Majaliwa, kumpa hizi taarifa.
ili hili neno lishughulikiwe. Asante.
Katibu wa jimbo la Tumbe.
Allahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Abdallah Haji Juma, ni katibu mwenezi wa jimbo la Tumbe ACT Wazalendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi leo hapa hatukuja kusoma chemistry wala biology wala chochote. Leo hapa tumekuja kuchukua mawazo ya wananchi kuhusiana na masuala haya yaliyoko mbele yetu yanayotuhusu, tuwemo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa au la. Mimi kwa mawazo yangu, serikali ya umoja wa kitaifa bado tuendelee nayo. Nini niseme tuendelee nayo? Kwa sababu serikali ya umoja wa kitaifa dhamira ni kutengeneza mazingira safi ya wananchi wetu na nchi yetu, ili Zanzibar iwe na utulivu na amani ya kweli. Kwa hiyo chombo hiki lazima tuking'ang'anie. Niwapongeze sana viongozi wa ACT Wazalendo kwa namna ya hatua hizi mnazozichukua kwa kutujulisha kila hatua ambayo unaifanya. Wazanzibari wanakuoneni, dunia inashuhudia ni namna gani mnavyotaka amani itawale katika Zanzibar na namna gani CCM ambavyo hawataki amani iwepo Tanzania, hasa Zanzibar. Kwa hiyo dunia inashuhudia, Wazanzibari tunashuhudia, tunakupongezeni, endeleeni na juhudi yenu hiyo, tupambaneni na CCM, tupambaneni na CCM. Kwanza CCM watambue kabisa kwamba Zanzibar si ya CCM, Zanzibar ni ya Wazanzibari. Kwa hiyo Wazanzibari wana haki sawa. Namna ya mtu kupata urais ni namna tu ya utaratibu tuliojiwekea wa kikatiba. Kwa hiyo lazima watambue hili kwamba mawazo ya Wazanzibari lazima yasikilizwe na yatekelezwe. Lakini tunajua kwamba CCM hakuna mtu mzuri. Ondoeni mawazo ya kupata mtu mwema katika CCM. Someni historia zao toka 64. Wakoje watu hawa? Hawa watu si wazuri. Lakini endeleeni viongozi wetu kupambana na kutoa taarifa kila stage mnayokwenda, na kuambieni kwamba dunia inaona, Wazanzibari wanaona. Ipo siku Zanzibar itakuwa huru kupitia ACT Wazalendo.
ACT Wazalendo, jina langu naitwa Idi Hatibu Hamadi, ambaye kwamba vile vile ni mbunge nje ya Bunge la Jamhuri ya Muungano katika jimbo la Micheweni, ambaye kwamba ni mbunge dhulumu 2020. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu tuwajalia viongozi wetu wakakaa kitako na wakakaa katika kushauriana na wakapata jawabu ya kuwa turudi chini ili kwenda kuzungumza na wananchi wetu na kupata maoni kutoka kwao. Hili ni jambo kubwa sana, na viongozi wetu wanatupa imani ambayo kwamba ni kubwa sana. Kwanza kwa jambo hilo tunasababisha tuwapagie makofi ambayo kwamba ni makubwa sana. Niendelee kuhusiana na mtiririko wote ambao kwamba mwenyekiti wetu maarufu Babu Juma ambao kwamba ametusilimulia. Kiukweli huu msisitizo ambao kwamba na historia mnyororo mzima ambao kwamba ametuzungumzia ni mnyororo ambao kwamba ni wa kuhuzunisha, ni wa kuliza kabisa kwa yule mwenye kutafakari, kwa sababu Waswahili wanasema kama hujatishwa huwezi kuogopa, lakini pale ambapo kwamba umetishwa, ukiona ugongo tu basi unaweza ukaenda mbio hali ya kuwa bado hujatishwa.
Na mtu ambaye kwamba katutisha ni huyu Bwana Faina 2020. Bwana Faina 2020 katutenda vitendo ambavyo kwamba ni vikubwa mno na ni vya kuhuzunisha sana kabisa. Lakini bahati njema,
Mheshimiwa, twendeni kwenye ajenda moja kwa moja.
Nikiendelea kwenye ajenda moja kwa moja kutoka kwa muda hapana, niseme kama Faina ni lazima tule naye sahani moja. Kabla sijatoa hayo maoni yangu, ni lazima tule naye sahani moja, na sahani wenyewe iliyokusudia moja, ngao zetu kubwa ni kumwombea dua katika misikiti, ili katika hiyo nafasi ambayo kwamba kapewa basi iweze aweze kumbondoswa bila kutegemea. Lakini na zile kamati zetu ambazo kwamba ni kamati za ufundi basi zifanye kazi yake kuhusiana na huyu Bwana Faina. Ila nikipendekeza mapendekezo yetu huku tuweze kushikamana moja kwa moja na tusiweze kutoka katika serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu tukitoka itakuwa tayari tumejidhulumu sisi wenyewe wetu, na itakuja kuwa ni pigo kuliko ni pigo la 2010. Kwa hiyo nikimalizia niseme kama tuendelee kushirikiana na kupambana na huku tukitafuta katika serikali yetu ya umoja wa kitaifa bila chenga aina yoyote.
Kwa jina naitwa Batuli Musa Sharifu, ni mjumbe wa kamati ya uongozi ya mkoa wa Micheweni. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi maoni yangu kuhusu serikali ya umoja wa kitaifa, mimi naunga mkono 100% tusitoke, kwa sababu tukisema twatoka, kikao kama hichi tusingeweza kukifanya, ingekuwa sote hapa bakora mtu. Jengine kwamba katika serikali ya umoja wa kitaifa hatukuingia kama hidaya, tumeingia kikatiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, asilimia kubwa ikifika kipindi cha uchaguzi, mkoa wa Micheweni kichama ndio ambao unapata athari kubwa kutokana na uchafuzi unaofanyika Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti.